Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa jukwaa la Dr. Sayyidina Sheikh Sofu Diwani Al-Ghazali, leo ni siku nyingine tena na wakati mwingine ni kualike kwenda nasi kuanzia mwanzo wa jukwaa mpaka kufikia tamati mwa jukwaa letu hili la Dr. Sayyidina Sheikh Sofu Diwani Al-Ghazali, na kubwa ni kwamba tunakwenda kuangazia masala tofauti tofauti, na hapa katika jukwaa hili kwanza kabisa tutajifunza kunako masala mazima ya elimu za aina mbali mbali, bila kusahau pia na kuzigusa sehemu ya afya ambazo huenda miongoni mwetu wamezipoteza kutokana na maradhi ya aina mbali mbali. Yote hayo yanaweza kupatikana hapa, lakini si hivyo tu, bado pia fursa ya jukwaa hili linaweza kutoa nafasi ya watu kuweza kuombeana dua ama kufanyiana dua biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na yote hayo yanafanywa ikiwa yanaongozwa na Dr. Sayyidina Sheikh Sofu Diwani Al-Ghazali. Na kumbuka jukwaa hili linaruka hapa ofisini kwetu Mbagala Kizuiani, barabara ya kuelekea jeshini, kila Alhamisi. Jukwaa hili huruka hapa, lakini pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba 0748 86 97 33 au 0659 86 97 34. Unaweza kutupigia sasa ili ukapewa maelekezo, lakini pia ukashauriwa na ukapewa mwongozo uliokuwa bora kabisa wa namna ya kuweza kutatua changamoto uliyokuwa nayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na kama ilivyo ada na kawaida, leo tunaye hapa Dr. Sayyidina Sheikh Sofu Diwani Al-Ghazali, na ipo mada moja adhimu mno. Mimi ni kusihi tu kwamba kwa mada hii itakutosha zaidi kufanya x-ray hapo ulipo, kwa maana ya changamoto unazopitia, mtihani yako, lakini pia na namna ambavyo unapaswa kuwa katika nyakati hizi, na hasa kutokana na mabadiliko ya kidunia, basi mambo yanakuwa ni mengi sana. Mimi ni peleke kipaza hichi kwa Dr. Sayyidina Sheikh Sofu Diwani Al-Ghazali kwa ajili ya
Nataka nipite kidogo katika vitu vinavyoitwa al-asma'u suryaniyatu tijaniya, majina ya Kisuriani au kwa lugha nyingine anaitwa majina ya Atijan biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Majina haya yana nafasi kubwa sana ya kufanya majambo yakafanikiwa kwa haraka sana sana sana, na haya tumewahi kuyafanya sisi mara nyingi sana. Mimi napenda sana kurejea hii mikasa. Mnamo tarehe za yani miezi ya mwanzoni katika mwaka uliopita, Allah subhanahu wa ta'ala alitukadiria kwenda katika ardhi ya Muscat nchini Oman, na lengo kubwa ilikuwa ni ndugu yetu, yeye alikuwa na sharika, ana kampuni yake, sihitaji ni kampuni ya nini, lakini katika kampuni hiyo alikuwa ni mtu ambaye anafeli sana majambo yake, bidhaa zake zinakuwa haziendi katika utaratibu anaotaka. Yule bwana akawasiliana nasi, tukamwambia inawezekana kulifanya hili jambo, lakini mimi furaha yangu nataka nyinyi muhudhurie hapa nilipo ili mlifanye jambo langu mkiwa hapa. Je, litachukua masiku mangapi ili jambo langu kuwa limekwenda katika utaratibu bora? Tukamwambia 40 yauman, masiku 40. Na sio masiku 40 yale ya wale jamaa, 40 yauman ya kwetu sisi, masiku 40 sio yale ya wale jamaa kuiba mbuzi na ng'ombe, sio yale ni haya ya kwetu sisi.
Sio yale.
Basi yule bwana akasema kama masiku 40 inshallah, hakuna shaka Sheikh, mimi niko tayari na niambie ni sasa utaratibu unakwendaje. Kampa utaratibu yule bwana akafanya utaratibu, alhamdulillah, watu tukatoka hapa watu wanne tukaelekea katika ardhi ya Maskati nchini Oman biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kufika pale tukafanya majambo yetu ndani ya masiku 40, yani ule utaratibu ambao tulioufanya pale na ukaleta natija na matunda bora kabisa biidhnillah, ndiyo utaratibu ambao ninakueleza hivi sasa biidhnillah kupitia katika jukwaa hili. Nawe unaweza ukafanya utaratibu huu iwapo utakwenda nao kwa hatua zake, na mambo yatakuwa katika mustawa na hali iliyokuwa sawasawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wallahi, ukimpata mtu anayepita katika njia zake zilizo sahihi, wewe umefaulu kabisa. Anasema kullu man sara ila darbihi wasala, yoyote yule ambaye atakayepita katika njia zake Wewe unafikiri mwisho ni nini? Atafika tu kule anapokwenda biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na hakuna watu wana taaluma nzuri katika masala ya dua na njia zake kama watu wa tasawufu. Asikwambie mtu, watu wa tasawufu tunajua bana, tunajua na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ametupa. Kwa hiyo lazima na wewe ukubali tu kwamba hawa wamepewa na Allah, usilete hasad zako kwa kile tulichopewa sisi. Aywa. Kwa sababu tunajua kuna watu wako hivyo, anakutia dosari sio kwa sababu kaziona dosari. Anakutia dosari kwa sababu anaona ulichopewa wewe yeye hana. Kwa kuwa hana, anachokifanya sasa ni kutia dosari ili hata kile ulichokipata kionekane hamna lolote, hakina maana yoyote. Hasadi mbaya sana Sheikh. Kwa hiyo inshallah Allah ametujalia tunajua majambo na tunafanya na majambo yanakuwa kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, basi yule bwana tukafanya majambo pale ndani ya masiku 40 tukamaliza majambo, alhamdulillah, majambo yamekaa vizuri sana. Kisha baada hapo tukawa na siku 7 za kurelax pale, kuenjoy hapa na pale, kutembelea maeneo mbalimbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kisha tukarejea katika jiji la Dar es Salaam. Utaratibu uliofanikisha majambo haya ndio huu ninakupa na wewe hapo ulipo. Lau kama utaweza kufanya majambo yatakwenda sawa sawa. Ni asma'u suryaniya. Haya majina linaweza likapatikana jitu sasa ambalo lina UTI katika kichwa chake. Maana UTI inakaa sehemu za siri, lakini kipanda mpaka kichwani ujue kichwa chake na kwa iko kichwani. Sasa linakuja nasema hayana maana, ile ndio shiriki, shiriki, shiriki. Maana sasa hivi ukiuliza shirki, wallahi hata haijulikani shirki ya kweli ni nini. Ni kitu tu ambacho mtu kakaririshwa. Ukisikia Ahlul Badr shirki, yani amekaririshwa tu kwamba Ahlul Badr ni shirki. Ukimuuliza sasa inaingiaje kuwa ushirikina, angalia maelezo yanayotolewa, vituko vitupu. Eti pale mnawaomba watu, anayemuomba mtu pale nani? Hivi ni kweli kabisa naona karirishwa kwamba pale wanaomba watu? Ni kweli sana, naona unaamini kabisa kwamba watu wamekaa hapa wanamuomba mtu, tena wanamuomba mtu alokufa? Si akili ndogo hii. Katika karirishwa mtu na yeye eti hayo yamemkaa vizuri kichwani. Tatizo hili hatari sana. Sasa kuna majitu yakisikia haya majina anasema yale majina majini majina majini. Sasa ukiwauliza majini hao majini gani? Tueleze kivumbi kinaporuka hapo. Kwa sababu gani anasema hivyo? Ni yeye hayajui yana maana gani. Kwa kukosa kujua maana kwake yeye ndio kunafanya jambo hilo au maneno hayo kuwa ni shiriki, kwa sababu yeye tu hajui. Ni hatari shekhe. Yaani dunia imefikishwa pabaya sana na hasa dini yetu ya Kiislamu. Kila kitu utachokifanya utaambiwa shiriki. Kila utachokifanya utaambiwa kufru. Utaambiwa sihiri. Vitu vya ovyo ovyo kabisa. Sasa ukimuuliza hiki inakuwaje sihiri? Maelezo hayatoki. Hakuna kufanya mtume. Sasa asichofanya mtume ndio kinakuwa sihiri. Wapi mtume alisema jamani kuweni masalafi? Kwa kuwa mtume hakusema, maana yake yoyote ambaye amekuwa ni salafi huyo ni nani? Mshirikina tu, hiyo ni shiriki maana yake. Ndio maana yake katika kwa lugha zao na kwa utaratibu wao. Ndio inabidi iwe hivyo sasa. Jamani, usichokijua uliza. Tupo wenyewe tutakuelekeza vizuri. Na wakati tunapokuelekeza usilete ufundi kwa sababu wewe hujui. Ukielekezwa usilete ufundi wako. Hii haiwezekani. Sasa haiwezekani vipi wakati mimi ndio jambo langu na mimi ndio ninakwambia lipo katika utaratibu kadha. Ikhwani, ndugu zangu, dunia iko kugumu sana. Kwa hiyo kuna asma'u suryaniya au atijaniya, majina ya Kisuriani au unaweza kuita majina ya Kitijani. Haya sasa yapo hivi: idha sta'malaha man daqa bihi rizqu kulla yawmin mi'ata marra la yamdi alayhi 40 yawman hatta yaftaha Allahu alayhi babal ghina 'ani nnasi. Kimaarifa tunasema idha stamalaha, yoyote yule ambaye atapoyatumia majina haya asma'u suryaniya au asma'u atijan, min man daqa bihi rizqu, atapoyatumia majina haya kwa utaratibu uliokuwa bora, Yule ambaye anavyo vyanzo vya riziki, lakini vile vyanzo vya riziki zake vimeharibika, riziki inakuwa ngumu. Mathalan, mtu ana makampuni lakini riziki zake zinakuwa ngumu. Lakini kadhalika mtu yupo katika idara fulani lakini mambo yake yanakuwa magumu sana. Lakini mtu ana vyanzo vya riziki, kwa maana ana biashara za hapa na pale, lakini mambo yanakuwa magumu. Huyu pakitumika asmau suryania au asmau tijan biidhnillah subhanahu wa ta'ala, mambo yanakuwa nini? Idha staamalaha, yoyote atayatumia majina hayo, man daqa bihi rizqu, yule ambaye riziki yake imekuwa ya tabu, kula yaumin, akayatumia kila siku majina ya miata mara, mara 100, la yamdi alaihi 40 yauman, hazitapita siku 40. Akiwa mtu huyu anaendelea na utaratibu wa majina haya kila siku akiyasoma mara 100, hatta yaftaha Allahu alaihi babal ghina anin nasi, bali Allah subhanahu wa ta'ala atamfungulia mtu huyo milango ya mafanikio, hasa katika zile njia za utafutaji wake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa kama wewe upo katika biashara, basi kupitia pale katika biashara hizo Allah atakufungulia milango ya mafanikio biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika kama utakuwa wewe katika utafutaji wako dijini, yani ni mtu wa katika masala ya usafirishaji, Allah atajalia hapo patakuwa na manfaa na atafungua njia za mafanikio biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ni asmau suryania au asmau atijaniya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nitakuja kuyataja hayo majina ili uyashike vizuri, mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa sawa sawa. Lakini wa idha katabahu insanun fi kaffihi al-aymani sab'a marratin wa lahsahu ala riqi hafidha kulla ma yasma'uhu wa la yansahu abadan. Na bila shaka wa idha katabahu insanun, kama atayaandika mwanadamu majina haya Suryania au asma'u Tijania fi kaffihi al-aymani, katika kiganja chake cha mkono wa kulia. Na hapa kuna kuandika kama jinsi ambavyo nitakavyoyasoma na kuna kuandika kwa taaluma. Sasa kuandika kwa taaluma hiyo nitafute sasa kwa muda wake, kwa sababu hapo ni mahala parefu panahitaji taaluma itakayokuchukua mawiki mpaka mamiezi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Namna ya kuandika kwa taaluma, kwani si hapa zipo taarifa zinasemekana wakati palipokuwa watu wanagombea uhuru katika nchi yetu, si zipo taarifa. Mwalimu Julius Nyerere aliandikiwa Qur'ani nzima na akameza na Sheikh Ramia. Wewe unafikiria Qur'ani nzima maana yake iliandikwa Bismillahir Rahmanir Rahim, Yasin wal Qur'anil Hakim, ikaandikwa hivyo mpaka mwisho. Watu waandika kwa maarifa, yaani inawezekana karudi hata hii shibri moja ya kidole isifike, tayari Qur'ani imeisha. Lakini inaandikwaje? Ndio taaluma zinazohitajika biidhnillah. Sasa hiyo ya taaluma itakuhitaji mawiki mpaka mamiezi kuifahamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. La si hivyo, andika hivyo hivyo bilbasiti, yani kwa kufanya tabsiti vile vile kama jinsi ambavyo ilivyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa mtu akiandika katika kiganja chake cha kulia sab'a maratin, kila jina moja miongoni mwa hayo majina ya As-Sarayani, As-Suryani au majina ya At-Tijan, kila moja akaliandika mara ngapi? Mara saba. Wala hasahu, alafu kisha baada ya hapo akaanza kulamba ni ala riqi, tena kwa utaratibu maalum. Nini natija inatokea kwa mtu atakayefanya haya? Hafidha kulla ma yasma'uhu, huyu mtu Allah atamjalia atakuwa na hifadhi sana kila anachokisikia, wala yansahu abadan, na atakuwa ni mtu ambaye hasahau kabisa. Yani kila anachokisikia anakihifadhi sana na wala hasahau. Hii ni nzuri sana kwa wanafunzi, ili mambo yaweze kwenda sawa sawa na watu wanakuwa majinias biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Asma'u as-Suryaniya au asma'u at-Tijaniya. Lakini wa idha katabahu wa mahahu Wa a'ta dhalika almaa lilmashuri au maqudi faghtasala bihi zala sihruhu wanhalla uqaduhu biidhni llahi subhanahu wa ta'ala. Lakini wa idha katabahu, yoyote yule ambaye atapoyaandika majina haya Suryani ambayo nitakuja kuyaeleza hapa, wa mahahu, alafu akafuta ikawa kombe, wa a'ta dhalika almaa lilmashur, alafu maji yale ya kombe yaliyotokana na asmau suryania au asmau tijania, kisha akampa mtu aliyorogwa kafanyiwa uchawi wa hatari mno, au maaqudin, au mtu aliyefungwa fungwa katika kila sehemu, kafungwa fungwa katika kila kona. Kuna mtu katika wanamume amefungwa kutoweza kuliendea tendo na mkewe, ndio kila akifika kwa mkewe habari imekwisha. Lakini kuna mwingine amefungwa katika sala zima la uzazi, hafurahii tendo la ndoa na watoto hakuna. Sasa hii asma nzuri haya yana nafasi nzuri. Faghtasala bihi, kisha mtu huyu akaoga, zala anhu, zala sihruhu, utaondoka uchawi wake, wanhalla uqaduhu, lakini kadhalika na vifungo alivyofungwa vitafunguka funguka kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna mwingine kafungwa kwenye masala ya kiriziki tu, ana kazi nzuri alafu ana lolote analopata.
Sahihi.
Lakini kuna mwingine kafungwa hata hiyo riziki yenyewe asiipate kabisa. Maana kuna mtu amefungwa kufanya maendeleo ya kile anachokipata, na kuna mtu ambaye amefungwa hata hicho chenyewe cha kukipata asikipate kabisa. Ni hatari sana. Sasa lau kama ikitumika taaluma biidhnillah asmau suryania, ina uwezo wa kufungua fungua majambo haya kwa idhini ya Allah. Mtu akioga au akaenda korashi pale katika sehemu ya kazi zake, basi majambo yanakwenda katika hali iliyokuwa sawa sawa biidhnillah. Wa man talaha, na yeyote yule ambaye atakayasoma majina haya ala amalin min al-a'mal, kwa kazi miongoni mwa kazi. Kuna jambo unataka kulianzisha, mathalan unataka kuanzisha biashara. Katika nyakati zilizopita hapa Dar es Salaam kuna ndugu zetu fulani walikuwa wanataka kuanzisha redio. Sasa ile redio wakati walipotaka kuanzisha wakanipigia simu, Shekhe bana, nakuomba kuna jambo letu tumeliandaa na hii redio ni yako bwana. Tunaomba tuje utufanyie majambo kabla ya kuanza kuachia matangazo haya. Tukaenda pale tukafanya utaratibu huu ndani ya masiku matatu tu. Subhanallah, mpaka hivi tunavyozungumza ni redio kubwa, inatajika sana, inasemekana sana, aiwa, na inatakiwa sana na inakimbiliwa sana. Sina haja ya kutaja kwa sababu sio lengo langu kutaja redio za watu, lakini we fahamu kabisa utaratibu uliotumika mpaka leo inasikika kwa hali ya juu na inapendwa sana ni haya asmau suryania. Ndio wataalamu wanasema waman talaha, yoyote yule ambaye atakayesoma majina haya ala amalin min al-a'mali, kwa idadi ya kazi au idadi ya kile ambacho mtu anakwenda kukianzisha, najaha fihi sarian, kwanza huyu mtu atafaulu haraka sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa hayo majina ni yepi? Ni haya ndio nasoma ili nimalize jukwaa langu katika siku ya leo. Majina hayo yanasomeka kama ifuatavyo: A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma ya bashmakhin bashmakhin dhalaha mushaytithun. Hilo la kwanza. La pili, Allahumma ya danu malkhuthu damauthu daimun. La pili hilo. La tatu, Allahumma ya haythu maimuna arqashin dara'illiyun. La nne, Allahumma ya rahmi thadahlilun maitatarun. La tano, Allahumma ya rakhthithu akhlaqun. La sita, Allahumma ya rahmuthu arkhima arkhimun. La saba, Allahumma ya ahya sharah ya aduna ya asbaut.
Adunaya asbauti asbatun. La nane, Allahumma ya nura ar'isha arghi tathlithun. Ya tisa, Allahumma ashbir asma asmaun. La kumi, Allahumma ya mali'utha amlikha malkhun. La 11, Allahumma ya alama ar'id ar'i yaznun. La 12, Allahumma ya mashmakhin mashkhithan mathlamun. Haya ndio majina asma'u suryaniya au asma'u atijaniya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa lisitokee jito pale nakwambia maana yake haijulikani. Maana inajulikana na hakuna shirki hapa wala kufru wala sihri, hakuna kabisa.
Hawachelewi kusema majini wa shetani.
Aiwa, hawachelewi kusema ni majini mashetani haya. Unafikiri wanachelewa? Si majitu majinga asiojitambua. Sasa sikilizeni ndugu zangu, haya ndio mambo ambayo unaweza kuyasoma kwa mara 100 ndani ya masiku 40 kwa ajili ya kutaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufungulie katika zile njia za utafutaji wako, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa sawa sawa biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala.
Sheikh, hapo linaweza likaja swali kwamba ni siku 40.
Sah. Sah.
Hii inakuwa kwa kila mtu ama ni kutokana na jambo la mtu na mahala alipo au inakuwaje hapo?
Inatokana na jambo la mtu na hisabu namna zinavyokuwa. Ndio maana uliona kuna mmoja ambaye tulimfanyia utaratibu huu siku 3 katika masala ya redio yake. Lakini kadhalika kuna mtu ambaye tumemfanyia katika ardhi ya Dodoma takriban mara yani siku 27.
Siku 27.
Aiwa, kutokana na hisabu zake.
Ala
Lakini kadhalika Omani tumepiga siku 40.
40.
Yani mambo yanakwenda kutokana na hisabu na mambo jinsi yalivyo, ili jambo liende katika mustawa na hali ya aina yake. Yani haya mambo yako hivi al-akhi, ni kama jinsi unavyoona miili ya binadamu namna ilivyo. Mathalan, kuna mtoto anaweza kupata malaria na kuna mtu mzima anaweza kupata malaria. Sasa dozi ya mtoto hauwezi ukampa mtu mzima. Yani mtu anakuwa anasema ya Allah annafidhu amrihi alladhi lahu alasma'u alhusna wasifatu alulya walbahjatu wadhiya'u wannuru walbaha. Kisuriani au Kitijani unakuwa umesema Allahumma ya bashmakhi bashmakhi dhalahamu shaytithun, ndio unakuwa umesema maneno hayo kwa maana ya Allahu annafidhu amrihi alladhi lahu alasma'u alhusna wasifatu alulya walbahjatu wadhiya'u wannuru walbaha. Kuna kalima ya ushirikina?
Hakuna.
Kwa hiyo majambo yamekwenda sawa. Hizi ni lugha za kitaaluma, lugha za kimaarifa, ni sawa kama vile lugha za kidaktari Al-Akh Sheikh Hussein bin Diwani pamoja na wanajukwaa kwa ujumla.
Ya Allah.
Lugha za kidaktari ni lugha ambazo hata uwe Mwingereza mzuri zaidi huwezi kuelewa lugha za kidaktari, kwa sababu ndani yake unakuwa kuna lugha nyingi katika swala la udaktari. Msome Ibn Sina na kitabu mimi kinaitwa Al-Qanunu fi Tibb cha Ibn Sina, mijaladi 5. Hatari shekhe, hakuna daktari yoyote duniani atausoma udaktari bila kusoma vitabu vya Ibn Sina. Hakuna duniani bila kusoma vitabu vya Ibn Sina kwa lugha yake, kwa sababu ndani yake kunakuwa na lugha nyingi sana zinazohusiana na masala ya kidaktari na kitaaluma. Utapata kuna lugha ya Kilatini mle katika lugha ya kidaktari. Sasa wewe ukitaka kung'ang'ania Kiingereza chako hii, alafu kanambia tu hii haina maana, haina maana, wewe ndio hujui. Na kutokujua kwako haimaanishi kwamba ndo haina maana au haijulikani.
Haimaanishi watu
Uliza wanaojua, watakwambia bana, hapa jambo lipo kadha, lipo kadha, lipo kadha. Alafu usilete ujuaji. Ukiuliza ukaambiwa, kubaliana na unachoambiwa, usilete ya habari za kichwani kwako. Kwa inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri.
asije na matokeo kwenye mechi.
Aiwa. Wapo watu wa namna hiyo, na tatizo ni kule kukaririshwa karirishwa.
Sahihi.
Kisha karirishwa karirishwa, basi akili haifanyi kazi tena.
Kosa shekhe, katika haya majina haya ya Kisuriani, tunaona kwamba ili mwanafunzi aweze kuwa bright anatakiwa aandikwe katika mkono wake wa kulia, ama yule mtu ambaye ana kaida kupoteza poteza kumbukumbu.
Sah. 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 Sahih. Kumbukumbu. Sah.
Andikwe kwenye mkono wa kulia, kila jina moja lirejewe mara 7 katika uandishi.
Wa kulia, sah, mara saba, sah.
Lakini pia tumeona hii inaweza kumfaa mgonjwa mwenye uchawi aliorogwa uchawi na atumie kwa kukoga. Swali linaweza likaja, mwingine huyu ana uchawi ambao uliorogwa lakini upo ndani ya mwili.
Sah. Sah.
Vipi huyu kama anaweza akaiandika kisha akakoga na akapata fursa kidogo ya kunywa, inawezekana ama namna gani?
Na ndivyo hasa jinsi ilivyo, kwa sababu kuna uchawi unaitwa asihru dakhilia wa sihru lkharijia. Kwa maana kuna uchawi unapoathiri kwa mwanadamu unakuwa ndani, na kuna mwingine uchawi unapoathiri kwake unakuwa nje. Kwa hiyo ni vema sana patumike taratibu na taaluma za kimatibabu zinazotibu madhara ya ndani na zinazotibu madhara ya nje biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo haya ni asma'u as-suryaniya au asma'u at-tijaniya.
Asuriania
Kwa shika utaratibu huu, fanya wewe mwenyewe hapo ulipo, naamini utatushukuru. Lakini lau kama utaona kwamba hutoweza kufanya, tunaweza kufanyia popote pale ulipo duniani, ukiwa mbali au karibu. Lakini kuna kanuni inayosema in tushghili nnasa taghram thamana, iwapo kama utawashughulisha watu waache majambo yao ili wadili na kufanya yale ya kwako, huwezi kuepuka, lazima utagharamia tu thamani ya kuwafanya watu waache yao ili kufanya yale ya kwako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, hili jukwaa letu katika siku ya leo tumekupa taaluma katika asma'u suryania au asma'u atijania, ambayo lau ukipita katika njia hizi, wallahi ipo siku utatupigia simu utasema, shekhe, na kushukuruni sana nyinyi pamoja na jukwaa lenu, pale ambapo nilipotarajia nimefika.
Atijania
Na bila shaka kullu man sara ila darbihi wasala, yoyote atakayepita katika njia zake atafika tu kule anakokwenda biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
wasa. Naam.
Insha Allah